Amjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za asubuhi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za kweli zinazoendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kwenye channel yetu, tunakuomba kufanya kitu kimoja. Hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku, au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na ukatujuza unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, na hapo ndipo tutaweza kukuunga kwenye group letu la WhatsApp ili uendelee kupata habari kwa muda ipasavyo. Na kwenye habari zetu za asubuhi ya leo tutakuunga moja kwa moja na Radio Okapi ili ufate habari tofauti zinazoendelea ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tukupashe.
Uhusiano, matumaini na mshikamano pamoja na muungano kati ya MONUSCO na wakuu wa kiserikali ndiyo mojawapo wa shurti za lazima kwa kurudishwa kwa amani katika jimbo la Ituri. Ndivyo alisema siku ya sita mjini Bunia Jean-Pierre Lacroix, katibu mkuu makamu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na operesheni za kuimarisha amani, wakati wa mkutano na wapasha habari ulioongozwa pamoja na liwali wa jimbo hilo. Kisha mkutano na memba wa kamati jimboni ya usalama, wakuu wale wawili walifurahishwa na usindikizaji wa MONUSCO katika ustawi wa jimbo la Ituri. Baada ya jimbo hilo, Jean-Pierre Lacroix alijielekeza jana siku ya Mungu mjini Beni na kukutana moja kwa moja na wakuu mbalimbali wa jimbo la Kivu Kaskazini, ikiwa kipindi cha mwisho cha ziara yake ya kazi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na jeshi la FARDC linahimizwa dhidi ya habari za uchochezi zenye kupelelezwa kutokana na kuteuliwa kwa Jenerali Olivier Gasita sawa kiongozi wa operesheni na habari za kijeshi pa Uvira, jimboni Kivu Kusini. Msemaji wa FARDC Jenerali Meja Sylvain Ekenge alipiga yowe hiyo siku ya sita mjini Kinshasa wakati wa mkutano na wapasha habari. Afisa huyo mkuu alijulisha kwamba njama hiyo ni ya washambulizi wa Nyarwanda na washiriki wao wa AFC M23, huenda wanaotafuta kuvuruga mashirika ya usalama yanayopatikana pa Uvira. Pa Beni katika jimbo la Kivu Kaskazini, sikukuu ya kimataifa ya matendo ya fadhila ilisherekewa tarehe 5 Septemba iliyopita. Zaidi ya wanawake 100 kutoka mashirika mbalimbali walihimizwa kuhusu kazi yao katika miradi aina hiyo, chini ya uandalizi wa shirika la wanawake Tendo la Roho. Ni kwa sababu ya kuunga wanawake mkono ajili wawe mfano wa vitendo hivyo katika majumuiya yao. Sikilizeni mafasirio ya Ange Maliro Masika, kiongozi anayehusika na mawasiliano katika shirika Tendo la Roho, mbele ya mikrofoni ya Mark Marofimbo.
Kwetu kwa Tendo la Roho tunajisikia vizuri sana wakati tunakuwa muhali ambayo tunaweza kusaidia mtu kwa kumpea kitu, inatusaidia, inakuwa ni raha na ni furaha yetu. Na sasa inaweza fika kama sina pesa, hatuna pesa, hatuna vitu, lakini tunashikilia ile tuko nayo. Tuna vitu ambavyo tumevibeba, tuna masomo, tuna na siasa, tuna ufahamu katika vitu mbalimbali, na inaomba tuvipatie wengine. Kwa kimombo wanasema connaissance. Tunasema connaissance tunawapa watu wengine, na hii tunaifanya mara mingi kwa kupitia masensibilisation au mafundisho ya hadharani, kwa kufundisha watu, kwa sababu watu wanaweza kuwa hata uko na pesa, hata uko na vitu, lakini unakutana haiko ndio kia muhimu au kitu ya lazima ambao mtu yuko nayo shida. Kuna mwingine usimpee pesa, usimpee kitu chochote, lakini ana haja tu ajisikie kuna mtu pembeni yake anamjali, kuna mtu ambaye anaweza mzogeza mbele na ile itakuwa ya kumsaidia.
Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi alianzisha rasmi mwisho wa juma jana mjini Kinshasa trafiki ya gari la moshi kati ya mji huo mkuu na Matadi, wakati wa maandamano yaliyoendeshwa kunako kituo cha kati cha treni cha mji wa Kinshasa. Miongoni mwa waliopo kwenye mkutano ule, waziri wa usafiri Jean-Pierre Bemba alijulisha kwamba ni juma tunayo ndiyo trafiki hiyo itaanzishwa hakika, ni kuambatana na fedha kutoka mfuko wa uchuru wa usafiri wa ardhi. Msafara huo utaruhusu kiwanda cha Onatra kusafirisha tani milioni 4 za biashara kila mwaka kupitia bandari ya kimataifa Matadi. Taarifa ya Jide Mister Bilanda, usomi wa Roneli Ntibonera Idi Amin.
Usafiri wa reli ama train ya maabiria na mizigo kati Kinshasa na Matadi iliyositishwa mwezi wa pili mwaka 2020 umeanza tena baada ya ONATRA kununua sehemu la kwanza la vifaa vipya. Kwa mjibu waziri wa usafiri na mawasiliano, vifaa vingine vinavyotarajiwa kuwasili vitakuja miezi ijayo, ameeleza Jean-Pierre Bemba Gombo, hapa nikimnukuu. Magari 7 ya abiria yakiwemo mane ya kujisukuma yenye modeli KA 183, mawili yenye modeli KA 182 na moja la VIP lenye modeli KO 182, yote yakiwa na starehe tumeyapokea leo. Ni mwanzo wa mfululizo mrefu wa ununuzi unaotarajiwa hasa kwa msaada wa RLT. Kuanzia mwezi ujao tunatarajia kuwasili kwa magari 5 mapya za reli pamoja na wagon 40 ya kubeba mzigo. Mwisho wa kumnukuu. Lengo kuu la serikali ni kuimarisha uchumi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kiwango kikubwa na kurahisishia biashara za ndani na nje kupitia usafiri wa reli ulio salama.
Wakati huo huo, kiongozi wa umoja wa mashirika ya utetezi wa kiwanda cha ONATRA anapendekeza serikali itimize ahadi yake ya kutumia usafiri wa maji na wa treni kwa kupinga msongamano wa magari katika mabarabara ya mji wa Kinshasa. Wakati wa mkutano na wapasha habari siku ya sita iliyopita mjini Kinshasa, Arma Osasi alikumbusha mpango wa haraka wa kiwanda hicho na kuomba mara tena kitolewe na serikali treni za usafiri wa mji na merkebu za usafiri juu ya jito Kongo, mradi unaomba milioni 1 za dola za Kimarekani. Tumsikilize.
Nous avons le directeur avec l'ONATRA dans 3 mois, on va mettre fin avec le système des embouteillages.
Tuna mpango wa uongozi upande wa kiwanda cha ONATRA na tunaidia kwamba baada ya miezi 3 tunaweza komesha msongamano wa magari mjini Kinshasa, sababu inakuwa matatizo kutembea na gari mjini humo.
Parce qu'aujourd'hui, circuler devient grand problème. Nous avons besoin de 100 millions parce que nous avons un programme achat au moins Boli, Masina, Matete.
Ni kwa hiyo tuna lazima ya milioni 1 za dola za Kimarekani, ikiwa ombi yetu kwa serikali tangu miaka 3.
Aussi achat de 28 taxis Fuso fait de la gare fluviale jusqu'à Maluku, de la gare fluviale jusqu'à Kintambo 5, et c'est pour nous conformer aux institutions du président de la République.
Tuna mpango wa kuuza treni 6 za usafiri mjini Kinshasa, ikiwa ni katika njia ya Kitambo, Masina na Matete.
Mais ici, nous sommes bloqués par le gouvernement.
Na tena tuna lazima ya merkebu 28 ya usafiri juu ya jito Kongo, yani 20 katika trafiki hadi Maluku na yenye kubaki hadi Kintambo.
C'est donc, nous sollicitons à son Excellence Madame la Première ministre, chef du gouvernement, de convoquer une réunion tripartite, évaluer les recommandations issues du 11 juillet 2023, qui jusqu'aujourd'hui non exécutées.
Na hiyo ni kutokana na pendekezo ya rais wa jamhuri, lakini hadi sasa tunazuiliwa na serikali sababu haitoshe fedha hizo.
Et donc, convoquer une réunion tripartite, évaluer les recommandations issues du 11 juillet 2023 du Palais de la Nation, qui jusqu'aujourd'hui, du Palais de la Nation, qui jusqu'aujourd'hui non exécuté, Palais de la Nation, non exécuté.
Tunaomba waziri mkuu aandae mkutano wa pande tatu ajili ya kuchungua mapendekezo ya mkutano wa tarehe 11 Julai 2023 mjini Kinshasa yasiyotimizwa hadi sasa. Hata hivyo, sisi upande wa ONATRA tupo tayari kwa kukomesha msongamano wa magari mjini humo.
Et donc avec l'ONATRA, nous sommes prêts.
Katika jimbo la Olomami, kilalo Bundwe juu ya jito Kongo katika mtaa wa Bukama kilianguka tangu juma moja sasa, wakati gari moja iliyosafirisha mizigo mingi ilitamani kuvuka. Kiongozi wa mtaa wa Bukama anajulisha kwamba trafiki inasimamishwa katika barabara ya taifa namba 1 nafasi ya kilalo hicho, na kwa sasa watu wanatumia mitumbwi peke yake kwa kuvuka ikiwa katika hatari. Kilalo Bundwe hicho kinaunganisha majimbo ya Katanga kubwa na ya Kasai kubwa. Maelezo mengi nawe Pole Munanga kutoka mji wa Lubumbashi.
Takriban lori na pikipiki 100 zilizochukua bidhaa kutoka Lubumbashi na eneo la Kasai zimezuia pande zote za daraja la Bundwe kulingana na mashahidi. Kordonata wa mashirika ya kiraia katika eneo la Bukama, Augustin Monga, anaeleza yenye iliyosababishwa kuporomoka kwa daraja la Bundwe. Kulingana naye, lori la mizigo ya aina ya oo lilikuwa likitokea Lubumbashi. Meneja alitumia ujanja akichukua mifuko ya vyandarua na kuiweka juu, huku chini yake kukiwa na mifuko ya saruji. Alipojaribu kuvuka daraja liliporomoka na lori kushindwa kupita. Augustin Monga anaomba serikali kujenga daraja jipya. Kulingana naye Dieudonné Salumu, administrator wa tarafa la Bukama, daraja hili lina uwezo wa kubeba tani 40, lakini wafanyabiashara wamezoea kupakia malori yao kupita kiasi. Toka Lubumbashi, Pole Munanga, Radio Okapi.
Hali ya kupanda kwa ukosefu wa usalama inaripotiwa kurudi mjini Kisangani tangu siku chache. Milio ya risasi inasikika siku kwa siku pamoja na vitendo vya uwizi na watu wanaotumia silaha na tena mauaji. Ni katika hali hiyo ndiyo padri moja wa kanisa Katolika alijeruhiwa na watu wenye silaha wasiojulikana.
Maelezo mengi nao Jacques Mukonkole kutoka mji wa Kisangani.
Padri Jean Paul Yailo, baba mkubwa wa parokia Yohana Mtakatifu wa kijiji Loa mtaani Ubundu, alipigwa risasi kwenye mguu wake wa kushoto na watu wenye kushika silaha. Kitendo hicho kilifanyika pembeni ya Radio Canal Orient mtaani Makiso karibu na saa 2 ya usiku. Kisha kumtendea mabaya, watu hawa walichukua sakoshi yake ambaye ilikuwa na fedha, simu na kompyuta moja. Watu wa roho mema walimpeleka muhanga hospitalini. Tukumbushe kwamba patarehe 29 mwezi jana, mchuuzi mmoja wa fedha alifariki siku moja kisha kupigwa risasi na watu wenye kushika silaha. Hakuna siku yenu kupita bila risasi kufuatiliwa mjini Kisangani. Ni kwa hiyo umoja wa mashirika la kiraia inashauria viongozi kuchungua madaraka zao kwa kulinda raia na mali yake. Akiulizwa kuhusu ukosefu mdogo wenye kutawala mjini Kisangani siku hizi, meya wa mji Kisangani Delili Kunde anahuzunika na kutoa pole kwa wahanga. Anaamuru vikosi vya usalama kufanya yote iwezekanayo kwa kuwavumbua watu hawa na kuwatia nguvuni, na kwa wakati huo huo anashauria raia kuwa macho. Mji Kisangani, Jacques Mukonkole, Radio Okapi.
Nawaalika sasa kufuata sehemu ya pili ya matangazo yetu pamoja na mshiriki wetu Rosalie Zawadi.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Shirika la kitaifa la utafiti wa kilimo INERA Salubezia imefanikiwa kuzalisha tani 5 za mbegu za kimsingi kwa msimu wa kilimo uliopita. Mazao haya ya kwanza yaliwezekana kutokana na usaidizi wa washirika wake. Ili kujadili hili, tunamkaribisha mwandishi Augustin Mulongoi Masandi, maneja wa kituo cha INERA Salubezia, katika mahojiano haya na Florence Kizalunga.
Bwana Augustin Mulongoi Masandi, jambo.
Jambo mama journaliste.
Leo hii INERA Salubezia imetoka kuvuna toni 5 ya miindi na mchele. Namna gani mlifanya kwa nyinyi kufikia hiyo kiwango?
Asante sana mama journaliste, kufatana na ulizo yako takwambia kwamba mwaka jana tulipata quantité ya semence ya prébase na matériel aratoire yenye projet Padrir alitupatishia juu ya kupanda na kuvuna. Alors à travers ile quantité ya semence yenye tulipata ya prébase na ile matériel yenye balitupatia, ili faire en sorte que INERA Salubezia iende ifanye makazi ya mulimo, na leo tulifanya production ya 5 tonnes. Donc 5 tonnes iko équivalent ya 5000 kilos. Alors ndani ile 5000 kilos kuko 3000 kilos soit 3 tonnes ya mpunga na kuko 2 tonnes soit 2000 kilos ya muhindi.
Na wakati ninyi mliweza kuvuna hivyo, hiyo mavuno mnafanya nao nini?
Unajua kwamba mamission ambayo INERA iko nayo ndani ya nchi yetu ni kufanya production ya masemence ya qualité juu ya kuservir ba agri-multiplicateur na ba population yote. Alors tulifanya mapatanisho moya, tukapatana sisi na Padrir atatupatia ma matériel aratoire na mbegu, na sie kukote yetu tutafanya mulimo na tunapropose ile quantité yenye tulipata ku projet Padrir. C'est maintenant projet Padrir njo iko na ile obligation ya kuita bale benye tunabaita ba agri-multiplicateur bana bénéficier quantité yenye INERA Salubezia ilipatia projet, na projet nayo inabapatishia ba agri-multiplicateur ile quantité yenye alipata ku INERA Salubezia.
Yani ni kusema kwamba wakati ninyi mnavuna, Padrire anauza hiyo mbegu ama hiyo mazao yenu ya shamba.
Ndio, donc wakati tunavuna Padrir kwa kutusoulager, parce que unajua kwamba station yetu paka pale haiyakuwa mécanisée, donc tuko na ba agent benye bayakuwa mécanisé. Alors ile moyen kidogo yenye tunapanda na tunavuna, Padrir anakuya kutusoulager dans le sens ya kuuza ile mbeku na anakuya naye kukabulia bale tunaita ba agri-multiplicateur.
Kwa hiyo toni 5 ambapo muliweza kuvuna, tunaona kwamba ilikuwa tu mbegu hiyo banaita semence de base. Sasa nyinyi INERA Salubezia hamuja kuwa na uwezo ya kupata hiyo banaita semence de souche?
Unajua kwamba station Salubezia ni station yenye inaliko mtoto, donc iko très jeune. Paka pale suivant ma norme ya production hatuyakuwa autorisé ku mettre au point ma nouvelle variété na tukukuwa paka pale censé kuanza kumanipuler ma semence de souche. C'est pour cela que tulifanya mapatano sisi na Padrir kusema kwamba Padrir atasaidia mtu wetu moya, donc chercheur moya kumubeba depuis Salubezia bakamutuma kuinera Mvwazi, kuinera Boketa, kuinera Gimbi, de façon que tupate ile tunaita ma semence de souche, kwani c'est à travers ile ma semence de souche ndio na permettre Production yenye iko durable ya masemence de pré-base na masemence de base. Na wakati ule chercheur alienda kule akaprofite kufanya échange d'expérience na ile ingine ma station, na akaprofite kupata 403 kilo ya semence ya pré-base na akapata 3 kilo ya semence de souche.
Sasa kwa ajili ya ukingo ama conservation ya hiyo mazao yenu mnakuwa mkifanya je? Eti INERA Lubezia laboratoire yenu imekuwa imetumika?
Mpaka pale tukingaliko na difficulté ya kufanya conservation ya masemence yetu parce que laboratoire hatuna mpaka pale. Mais kuko mapatano moya ambao padri alisema kwamba atatufanyisia laboratoire, mais mpaka pale tukingaliko na ile difficulté parce que hatuyakuwa nayo. Conservation tuko tunaifanya c'est de manière archaïque, donc tuna recourir kuma ancienne méthode. Pourtant état une nouvelle station tuipashe kuwa déjà na laboratoire yenye tu permettre tufanye conservation ya semence comme il se doit.
Yani magumu ingali huko kunako station INERA Lubezia.
Magumu ingine, mama journaliste, ni kusema kwamba tuko plus de 62 agents matriculés, mais jusque leo hatuyakuwa hata mtu mmoja kwa mécanisé. Pourtant leo tunaeneza miaka 4 hatuna mécanisation, donc tunaprofiter à travers ile maactivité kidogo tuko tunafanya, tuna produire semence. Projet wakati anakuya comme padrire anatuuza ile semence nyu na soulager bale ba ouvrier na ba travailleurs benye biko ku station INERA Lubezia. Donc bref, ni kilio ku gouvernement central na gouvernement provincial kupitia baba liwali Musa Kabwankubi kufanya yote gisi INERA Lubezia ianze kupokea makuta na itapermettre que sisi ba agent INERA tutumike mzuri na jimbo ipate maavantage enye INERA Lubezia inapashwa kufanya.
Bwana Augustin Mulongoi Masandi, shukrani.
Ni mimi ndio nakushukuru mama journaliste.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Katika utamaduni, nuru ikimaanisha mwanga ndilo jina la onyesho la filamu siku zilizopita mjini Beni, jimboni Kivu Kaskazini. Imetayarishwa na shirika la kimataifa la Bridgeway. Filamu hii inaangazia mateso na ghasia walizofanyiwa wakaaji wa mtaa wa Beni na waasi wa ADF. Lengo la filamu ni kuwaelezea wakaaji wote hila wanazotumiwa waasi hao kwa kuwaajiri vijana. Pia filamu hii itasaidia wakaaji kubadili mtazamo wao kuelekea mateka wa zamani wa waasi hawa. Mark Marofimbo anatueleza zaidi katika ripoti hii.
Nilifikia mkampo ya bayai, kampu ya puli, akaniambia se nijifunze Qur'ani, sintamaliza soma Qur'ani juu sina hamu ya kuishi kule, niko na ingetida sana, afu nitarudia. Nikakatalaka. Akaniambia nitoe shahada, nikakatala. Akanipelekaka mshimu, kuko mashimu kule, mwana katalaka nakuwa napinga namtia mshimu. Bakantiaka mshimu 2 jours, nikatala kutoa shahada. Bakantoshaka mo, nikakuwa obligé tu nitoe shahada. Basi nikaendelea na maisha kule, nifaa mkampu simwa, tukafaa mafunzo kupiga silaha, kutembea kama majeshi, vingine vingine tukavifaa kule. Maisha kule ilikuwa nguvu sana, kukula kulikuwa nguvu, kupata chakula kukula nguvu. Tunakula njo hii mihindi hii banda panda hii mihindi ya kukauka sana, tunakula miogo kupata bahati. UPDF ikatupigaka njo kwenye tulipata ile neema kutoka mpori.
Hii ni ushuhuda machungu ya binti aliyeshawishiwa hadi kubebwa porini kunako kambi ya wahuni wa ADF, lakini akaponea chupuchupu na kuondoka mikononi mwao. Waingizaji maalum wa filamu hii, vijana wawili wanafunzi, waeleza hapa kipi kilikuwa. Tuwasikilize.
Kumie ni première fois na nilijifunza hayo bien kuelewa film juu batupatia scenario avant l'etat, mais ilikuwa nguvu kidogo juu mie niko mwanafunzi kufanya exercice d'application.
Kuielewa ilikuwa kateki juu balianja tupatia mapapier avant l'État mais lakini mimi nilianja biakato kumasomo.
Ila nini ilikuwa ujumbe maalum kupitia filamu hii? Binuela Katungirwaki naye ni mmoja ya waingizaji wa filamu aeleza.
Kwanza yafaa tujue kwamba wengi wanaonekana ndani ya mwitu si kwa kupenda kwao, wameshawishiwa na adui, wengine walibebwa na wengine hata wanaenda kweli kwa kutaka, lakini alipofika anajua kama ameingia fasi pabaya. Yenye tunaomba kwa population nzima ni kusaidia hivi kupitia ile makomite ambayo ziko structure kwa kupokea hawa watu, na population tusaidie, tusikuwe naweza kuwakamata na kuwaua. Sababu minazoea kuambia watu wengine, mi niko wa Oicha kwa mfano, walinibeba Oicha,
Siku mi napenda nitokee, kumbe mi nenda tokelea Lume, sababu sijue pori me wenye wako Lume wananiua. Sasa na wewe wa Lume, kama walibebaka mwenye iko Lume banamuuia Mamove, utafurahi wakati ndugu wako amemuuia Mamove paske alitaka tokea huku Wawicha umetokelea Mamove, ama kwa Mamove umetokelea Lume. Si wote tuweze kusensibiliser population iweze kushikana mkono mkononi kusudi tuanguraje watu kutoka ndani ya pori, na itakuwa ina diminuer force ya adui.
Tuwakumbushe kwamba filamu hii iliandikwa na kutungwa muda wa miaka 3 katika ushirikisho wa watoaji filamu ya nchi ya Amerika.